Sasa leo unajua tuna maombi fulani maalum kabisa. Sema maombi spesheli. Maombi spesheli. Amen. Leo ni siku ambayo tutaipiga roho inaitwa roho ya Yezebeli kwenye maisha ya mtu. Amen. Haleluya. Sasa huu wimbo nafikiri ni kama ni special sana kwa wale vijana walioko hapa. Eh? Mwambie mwenzako hatutalia, hatutajuta, tutameremeta. Mwambie mwenzako hatutalia, hatutajuta, tutameremeta. Kule Aha. Mwambie mwenzako hatutalia. Mwambie hatutalia, hatutajuta,
Hatutajuta,
tutameremeta.
tutameremeta.
Aha. Hebu gonga naye kidogo. Mwambie hatutalia, hatutajuta, tutameremeta. Hebu mwambie rafiki yako hatutalia, hatutajuta, tutameremeta.
Hatutajuta, tutameremeta.
Hebu mwambie tena kidogo asikie.
Hatutalia, hatutajuta, tutameremeta.
Hebu mwambie kidogo asikie.
Hatutalia, hatutajuta, tutameremeta.
Siku ile ya mwisho.
Hatutalia, hatutajuta, tutameremeta.
Aha, mwambie tulalia, hatutalia, hatutajuta,
Hatutalia, hatutajuta, tutameremeta.
Bwana Yesu akirudi,
Hatutalia, hatutajuta, tutameremeta.
hatutalia, hatutalia, hatutajuta, tutameremeta.
Hatutajuta, Hatutalia, hatutajuta, tutameremeta.
Amen. Ubeti wa pili unaimba hivi. Naomba ukae tujifunze ubeti wa pili. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Niruhusu kwa dakika chache ni Haleluya. Amen. Mwambie mwenzako kibali. Mwambie mwenzako kibali. Kibali. Mwambie mwenzako kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali ni nini? Kibali kitu kinacho mpa mtu uhalali wa kufanya jambo eneo fulani, mahali fulani, kufanya kitu au kuishi eneo fulani, mahali fulani, hicho tunaita kibali. Mtu hawezi kufanya biashara kama hana kibali. Wakati tunafungua kanisa hapa, ilibidi watupe kibali. Ukienda kununua gari lazima uwe na nini? Vibali. Huwezi kufanya kitu halali kama hauna kibali kwa serikali au nchi husika. Tuko pamoja? Hata kwa utaratibu kiataka kuanza maisha lazima upate kibali. Tumeelewana? Unaenda mahali unalipa mahali unapata kibali. Tuko pamoja? Unataka kufanya jambo lolote, kibali. Na kibali ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa uombe Mungu akupe, cha kwanza kikubwa ni nini? Kibali. Kibali kinavuta baraka. Kibali kinavuta pesa. Kibali kinamfanya mtu atambulike. Kibali kinamfanya mtu aheshimike. Unachohitaji kwenye maisha yako ni kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kibali. Kibali kikitangulia, kuna vitu vitafata kwa speed.
sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na somo letu ni kibali na heshima. Heshima na kibali. Lakini tuzungumzie kwanza hiki kipengele cha kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunapozungumzia kibali kwenye maisha ya mtu, nataka tuguse maeneo mawili muhimu sana ambapo ninatamani wewe uwe na kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali cha kwanza ni wewe kupata kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupata kibali kwa Mungu, kitu cha kwanza muhimu sana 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 sana. Mfano ni huu. Mtu amepata kibali kwa bosi wake, ana uwezo wa kuwa mtawala wa wale wengine. Umeelewana? Amekubalika na bosi, bosi amemkubali. Bosi akikukubali umemaliza. Tumeelewana? Bosi akawa rafiki yako, umemaliza. Mungu asaidie sana. Kuna watu mabosi ni washikaji zao, kwa hiyo hata hawatumii nguvu kubwa sana. Na unapokipata kibali mbele za Mungu, kuna nguvu kubwa hautaitumia. Unapopata kibali mbele za Mungu, kuna nguvu kubwa utatumia kwenye maisha yako, kwenye mambo yako. Ukiona mtu anatumia nguvu kubwa, jua kuna mahali bado hajapata kibali. Ukiona mtu anaweza kaomba sana hajapata majibu au Mungu hajasema naye, kuna namna bado hajapata kile kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa ni nini kinamfanya mtu apate kibali mbele za Mungu? Tusizungushane wala kwenda mbali. Na kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutenda mema. Kutenda mema. Mungu ni wa kanuni. Mungu ni wa taratibu. Mungu kwa kawaida yeye anaangalia umefanya nini ili akupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni wa kanuni. Sasa cha kwanza ambacho kinaweza kikakupatia kibali mbele za Mungu ni kutenda mema mbele za Mungu. Kufanya mema. Kuyatenda yale ambayo unapaswa utende kama Biblia inavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaweza akasema, Mungu nipe kibali. Wakati mwingine Mungu hawezi akakupa kibali kwa watu kama hauna kibali mbele zake, kwa sababu Mungu anataka unampa kwanza, anakupa kwanza, alafu ndio mnaenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopata kibali mbele za Mungu, kuna kesi nyingi unakuwa umemaliza kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakumbuka habari ya Kaini na ndugu yake ambaye yupo kwenye Mwanzo 4 mstari wa 6. Mwanzo 4 mstari wa 6. Kianza kusoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 4, Mwanzo 4. Kwa wale ambao ni wavivu kusoma Biblia, nisome mstari wa kwanza ili waelewe kidogo pale. Biblia inasema Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Mstari wa pili, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhini, mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Mstari wa 5, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Mstari wa 6, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7, ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Pointi yangu iko hapa. Pointi yangu iko hapa kwenye mstari wa 7. Kama ukitenda vyema Hutapata kibali? Narudi kwenye ile pointi yangu kwamba matendo mema au mtu kutenda mema kunavyofanya mtu anapata kibali mbele za nani? Za Mungu. Lakini kabla sijagongea msumari pointi yangu ya 7, tunaenda mstari wa 7, tunaenda kuanzia mstari wa 3. Mstari wa 3. Lazima tuchimbue, tuangalie ni mema gani ambayo Abili alifanya akapata kibali.